Inatutesa sana kila wakati wa mvua, ajali haziishi, mali zetu zinaishia kupotea, zinaishia kuharibikia mashambani, tunashindwa kusafirisha kufika mjini. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa ndio hiyo, tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie barabara yetu hii, watendakazi wake waturekebishie mapema.
Hii barabara tulianza wakati tunachimba na majembe, kwa hiyo shida sana, yaani kinyesha mvua asipokuja mwenzangu, kwa hiyo shida ni kubwa sana, anakukuta hapo hapo ulipo. Kwa hiyo asipokuja unashinda hapo hapo, ukishashinda hapo hapo itabidi aje msukumane, mkishasukumana itabidi muelekee mjini.
Mazingira kiurafiki sio rafiki, barabara ni mbovu, upitaji ni mbovu, kwa hiyo tunapita kwa shida.
Nafanya shughuli zangu, nalima viazi huko juu Wimba, lakini changamoto tunayoipata ni hapa kupitisha gari haiwezi kupita hapa kwenda Iyunga, tunazunguka Mbalizi, kwa hiyo tunatumia gharama kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunaomba msaada wetu hapa tumalizie, iwe rahisi tu kufika Iyunga kupeleka soko la Ikuti bidhaa zetu.
Mkandarasi huyu kwa ujumla tumeshavunja mkataba naye. Kwa hiyo hata taarifa mnayosoma hapa haimaanishi kwamba mkandarasi yupo. Thamani ya mradi ilikuwa ni bilioni 4.5 na hadi kufikia tunavunja mkataba alikuwa ameshalipa bilioni 3.3. Na tulivunja mkataba tarehe 20 mwezi wa kwanza, na kwa sasa tunaendelea na utaratibu wa kumpata mkandarasi mwingine aje kumalizia hii kazi, ikiwa ni kuwahi kuokoa hali hii tunayoiona hapa, kwa sababu hapa hapakuwa hivi, palikuwa pazuri kabisa, pameharibika na mvua.
Maelekezo yangu ni kwamba hatupaswi kurudi nyuma, tunatakiwa kwenda mbele, na kwenda mbele ni kwamba atafutwe mkandarasi ndani ya siku 7 mpaka 14 nikute barabara inaendelea kujengwa, kwa sababu hatuwezi tukakaa hapa kila siku tunakaa tunaangalia mkandarasi tumekata. Na huyu mkandarasi amefungua kesi sio chini ya mara tatu, na mara zote amekuwa akishindwa na anatusumbua, kwa sababu sisi tulikuwa tunafikiria kwamba hii barabara ilikuwa imekamilika, lakini mpaka leo bado haijakamilika. Sasa ndani ya siku 14 kuanzia leo, siku 7 mkandarasi apatikane, siku 7 zingine basi mkandarasi awe site. Hatuwezi tukaendelea kwa sababu barabara inazidi kuchimbika.